Kwa sababu tayari imekuwa, na tangu saa hii ninaona nguvu za miujiza zikiachiliwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndugu msikilizaji, naomba nitaje namba ya studioni, wengine mnaweza mkawa nayo 0758719632. Ninairudia 0758719632. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako hapa kama utakuwa una jambo ambalo unatamani kuona mkono wa Mungu ukikugusa mchana wa leo. Neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 16:8, Daudi anasema, sio Zaburi zote ameandika Daudi, lakini hii specifically hii ni muhusika ni Daudi. Anasema, nimemweka Bwana, nimemweka Bwana, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondosha. I will not be removed. Sitaondoshwa. Kama kuna kitu unayenisikiliza unapaswa ukitafute sana katika nyakati za mwisho tulizonazo, ni kuhakikisha uko na Mungu kwenye maisha yako. Uwe na Mungu kwenye maisha yako, na Mungu akiisha kuwa maishani mwako, uwe na uhakika ya kwamba hautaondoshwa. Kuna mahali ambako kwa kukosa maarifa, mtu ambaye tayari una Mungu maishani mwako, kuna maarifa yakikosekana, adui anaenda na kufinyilia mahali, unakuta umefinywa mahali fulani, hauwezi kutoka. Kuna mahali fulani hivi umekaa na unadhani kwamba utaendelea kuwepo hapa. Hapana. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 7, anasema, e nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kuna mahali upo na unajua hauna raha. Kuna mapito unayopitia yamekunyima raha kwenye maisha yako. Kuna janga fulani lilikukuta kazini likaiondoa raha maishani mwako. Kuna msiba ulitokea ukaondoa raha maishani mwako. Kuna pito tu fulani, kuna ugonjwa tu fulani umefika, umekukuta na umekuondoa kwenye raha yako. Kuna mtu unanisikiliza wakati huu, nafsi yako kule ndani imeinamishwa. Nafsi yako imeinamishwa kwa kiwango ambacho hata kama kutakuwa na sherehe kubwa, ile furaha wanaoipata watu wakiwa kwenye sherehe ni wewe kwako hauioni hiyo furaha, hauihisi hiyo furaha. Kuna mahali umebanwa kwenye maisha yako kiasi kwamba kile chakula kinachopendwa sana, hata ukiisha kuandaliwa chakula hicho hicho, kuna furaha ambayo ulipaswa uipate lakini huipati. Ni kwa sababu kuna mahali umekuta upo na nafsi yako imeondolewa rahani mwake. Sasa neno la Bwana linakujia mchana wa leo, na wewe kubaliana na neno la Mungu tu. Neno la Mungu liko hai. Hakuna pepo kwenye ulimwengu wa roho asiyejua neno la Mungu. Shetani mwenyewe anafahamu kitu gani ni matamko ya Mungu. Kama utakumbuka vizuri sana, wakati Yesu Kristo kwenye Luka sura ya 4 na Mathayo sura ya 4 akiwa kule nyikani kwenye kujaribiwa, shetani anajua ni kitu gani ni neno la Mungu, haijalishi kauli zinalingana. Kuna maneno mengi duniani tunaweza kuyasikia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Kuna maneno mengine ni misemo ya wahenga tu. Hakuna msemo wa wahenga unaweza ukaifanya kansa ikaushwe. Kansa ambayo imekwisha kufikia stage yake ya mwisho kabisa, ikiambiwa kauli zote za wahenga, hiyo kansa itabaki kama ilivyo. Kama kuna mtu nazungumza na wewe, kuna utasa ambao wataalamu kabisa wa masuala ya afya ya uzazi wamekuambia kwa hivi ilivyo haiwezekani tena. Wewe uhitaji stori zingine zaidi ya neno la Mungu. Kitu kama ni Mungu alikisema, kama ni Mungu alikisema, hicho kitu kiko hai mpaka sasa na kinaishi. Shetani anamwambia Yesu, jitupe chini, alafu anatafuta kitu cha kusindikiza, anamwambia kwa sababu, kwa maana imeandikwa. The devil is aware. Shetani anajua nini kipo kwenye neno la Mungu na nini ni kauli tu za watu. Kama ni watu walisema, kama ni watu walisema yanaweza asitokee. Kuna vitu tuliwahi kusikia tukiahidiwa na wanasiasa havijawahi kutokea. Tuliambiwa huenda ni miaka 5 iliyopita, lakini huenda havikutokea. Sasa je, ni nani amesema?
Ila kama ni Mungu amesema, come on. Kama ni Mungu amesema, uwe na hakika kwamba hilo jambo litatokea. Yaani swala ni ujumbe unaopokea umetoka wapi. Ili ninalokuambia mchana wa leo sio maneno ya kwangu, ya kwangu ninayaongea nyumbani na wanafamilia. Ili ninakwambia ni neno la Bwana. Anasema rudi rahani mwako. Kama kuna kitu kilikwama, pokea neno la Mungu mchana wa leo. Pokea neno la Mungu mchana wa leo. Kuna desturi ulizisomea. Kama kuna vitu ulisoma kwenye elimu ya kibinadamu, hivyo vitu kuna wakati havitokei. Kuna wakati havitokei. Lakini kwa sababu ni Bwana anasema, be sure kwamba mchana wa leo kuna nguvu inayoambatana na hilo neno inakwenda kumtoa mtu fulani. Kuna mahali unanisikia, wala usibadilishe redio, kwa sababu kuna nguvu za Mungu zitapita mahali ulipo. Kuna kitu unahitaji Mungu akuguse na kutatokea an immediate effect. Kuna badiliko la ghafla litatokea kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Wakati fulani hivi mtaalamu wa uvuvi anaitwa Petro, kwa jina jingine Kefa au Simon. Huyu ni mtaalamu, na kule kwao Bethsaida wakazi wa kule wote kazi yao, their occupation ilikuwa ni uvuvi. Tangu vijana wakiwa wadogo sana walizoezwa kazi za uvuvi. Wanajua ni masaa yapi hawapaswi kususa nyavu. Wanajua ni masaa yapi kuna samaki wadogodogo, kuna masaa yapi kwa mwanga, kwa nuru ya mwezi tunapata samaki wakubwa. Wanajua taratibu zote. Lakini kuna siku moja akatokea aliyeumba vyote. He is the master of nature. Yesu hahitaji kufuata taratibu zote za kifizikia. Kama wakisema kitu kikirushwa juu inabidi kishuke chini, Yesu alipoamua kupaa alipaa kurudi chini, kwa sababu sio lazima afuate hizo kanuni. Kama wamesema kansa ulionayo inahitajika Ocean Road ili wakakuwekea mionzi yenye gharama ya milioni 10, kuna Yesu anasema kwa neno lake, kwa neno lake. Alikutana na mtu mmoja akamwambia, Lord, if you are willing, Bwana kama unataka. Akamwambia I am willing, nataka, takasika. Mtu alijawa na ukoma, kwa hiyo kauli moja, nataka, takasika, ule ukoma wote ukamtoka. Ukoma kwa nyakati hizo ni ugonjwa uliostahili kunyanyapaliwa kwa namna isiyo ya kawaida, na wakawa wanakutenga mbali kabisa kule na jamii ya watu. Lakini kwa neno moja linalotoka kwenye kinywa cha Yesu liliufanya ukoma wa kudumu ambao na baadhi ya viungo vinaanza kutafunwa, lakini kwa neno moja la Yesu, nataka takasika, ukoma ukaenda zake. Petro mtaalamu wa uvuvi akamwambia, Bwana, kwa desturi zetu sisi za uvuvi huwa tunashusha nyavu usiku. Tukishusha nyavu usiku, tumewaangazia samaki nuru, nuru ni njema. Tukiwaangazia samaki nuru, watakuja kuifuata nuru, ndipo tunapowavua. Sasa pamoja na kanuni zetu hizo za kitaalamu, tumefanya hiyo kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha usiku kucha. Anasema hatukupata kitu. Kama ingekuwa alipata vyura vyura kule kwenye bahari ya Tiberia, angesema tumepata vyura tupu, lakini hata vyura hawakupata. Kama kuna makoekoe hawakupata, kama kuna konokono wa kwenye bahari hawakupata. Hatukupata kitu. Alafu Luka hiyo sura ya 5 mstari ule wa 5, Petro anasema lakini kwa neno lako, kwamba kwa desturi za kwetu za uvuvi zimegoma, kwa sayansi yetu ya kuhusu mambo ya uzazi hauna dalili ya kupata mtoto, kwa taaluma zetu za biashara tunaona haitaendelea hii, lakini hayo umeambiwa na wataalamu, sio neno la Bwana. Neno la Bwana mchana wa leo linasema katikati ya hayo mambo ambayo yamekuzinga ukakosa raha, anasema rudi rahani mwako. Katikati ya hofu kubwa ya kufukuzwa kazi, neno la Bwana linasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, sitaondoshwa, sitaondoshwa. Ndugu unayenisikiliza, kama uliwahi kupokea tishio, ukapokea barua yenye onyo kwamba una muda mfupi tunaenda kufanya retrenchment, tutapunguza watu kazi, kama watawaondoa wengine, wewe unayelisikia na kulipokea neno la Bwana mchana wa leo, Hautaondolewa kamwe. Anasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, sitaondoshwa. I will not be removed. Hakuna kitu kitaniondosha, kwa sababu neno la Mungu liko hai, na mchana wa leo linakwenda kukuondoa pale mahali ulipo. Kuna mtu unanisikiliza, upo kwenye kitanda cha ugonjwa wako alichokutandikia, lakini neno la Bwana linasema kwenye Zaburi 41 mstari wa 3 kwamba even on your sickbed, kwenye hicho kitanda cha ugonjwa wako, he will sustain you. Mungu hata mahali hapo ulipo ana uwezo wa kukutoa ukainuka tena na nguvu zako ukaendelea na maisha yako. Neno la Bwana linasema, e nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kuna mtu unanisikiliza, ulijeruhiwa na mambo na masuala ya mahusiano, na kwa sababu hiyo jeraha lile linakufanya huna tena imani kama kuna watu tena wema unaweza ukakutana nao, na unajikuta kuna kisasi kimeumbika ndani yako, unajeruhi na watu wengine tu kwa namna mbalimbali. Lakini neno la Bwana mchana wa leo limeona unavyosononeka. Bwana ameona namna nafsi yako imejikunyata, na anakuambia e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako. Neno la Bwana linasema na wewe mchana wa leo, rudi rahani mwako. Daudi anasema katika Zaburi 42 mstari wa 5, anasema e nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Kuna mtu upo pale, nafsi imeinamishwa kwa sababu ya ugumu wa maisha unaopita. Kuna namna nafsi imeinamishwa, kuna namna ugonjwa umesababisha nafsi kuinama, kuna namna umetengwa na majirani, kuna namna umetengwa na washirika wa kanisani. Huenda kuna mambo uliyakosea kweli, lakini kule kutengwa kumekupelekea nafsi yako, nafsi kule ndani imeinama. Bwana anasema hii ni saa ya wewe kurudi rahani mwako. Na linapokuja neno la Mungu ni wakati husika wewe kuchukua hatua na kutoka mahali ulipo. Bwana anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu, ondoka, ondoka zako, ondoka zako, maana mahali hapa sipo mahali pa raha yako. Kuna mahali Bwana mchana wa leo anataka kuendesha. Habakuki 3:19 anasema ya kwamba Yehova Bwana, yeye aliye nguvu zangu, yeye aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha mahali pangu palipoinuka. Kuna mahali huko umefinywa chini, kuna mahali umekandamizwa, lakini mchana wa leo Bwana anasema ya kwamba atakuendesha mahali pake palipoinuka, anakuendesha mahali pake palipoinuka. Kuna mahali fulani hivi ambako unakusudiwa uwepo na hakuna kitu kitazuia, kwa sababu wakati unasikia neno la Bwana, it is the set time, ni muda uliokusudiwa ndio huu. Kama ingelikuwa sio sasa, Bwana asingeleta neno hili. Bwana ameleta ujumbe huu kwa sababu huu ni wakati wa wewe kuinuliwa, huu ni wakati wa wewe kupata kile cheo ambacho kuna watu waliweka tu vikwazo wakakuzuilia kwa namna fulani usipite. Mchana wa leo hiyo nafasi ni ya kwako, na neno la Bwana linakuja na upako maalumu wa kukuinua. Kuna watu mnanisikiliza wakati huu, mambo ya kimungu yamejaa miujiza. Kuna watu barua zenu zilikwama mahali, kuna mahali waliichomoa kwenye faili, lakini kuna upako wa kimungu mchana wa leo unakwenda kusurutisha baadhi ya watu barua zilizoondolewa kwenye mafaili na zilikuwa ni barua za kufaa, zinakwenda kurejezwa ghafla ghafla. Kuna wengine ili uchafuliwe sifa ziliingizwa barua tu ambazo kila wakifunua faili lako wanasema huyu hastahili hii nafasi. Lakini mchana wa leo ninazungumza nikiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, ili neno linatoka mahali hapa linayo nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu fulani anayenisikiliza. Kuna nguvu inayoweza kubadilisha maisha ya kijana fulani unayenisikiliza. Kuna mahali umetembea kwa muda mrefu, neno linasema kwenye Kumbukumbu la Torati 2:3 mpaka mstari wa 4 kwamba kwa muda ambao umezunguka kwenye mlima huu, sasa vyatosha, sasa yatosha. Unaponisikiliza wakati huu, anza kuungana pamoja nami, sema enough is enough, kwamba wakati umefika wa mimi kutoka kwenye magonjwa. Hata lini utaonewa? Hata lini utakimbia maadui zako? Hata lini utaogopa kuendelea mbele? Saa ya Bwana imefika. Hakuna jambo linaweza likasimama mbele kama kwazo. Kwa neno lako ninashusha nyavu. Kwa neno hili la Bwana, ile kazi unayoitamani kwa muda mrefu, anza kuandika barua mara moja na uzitume. Unapozituma sema, kwa neno la Bwana ninazituma, kwa sababu kuna nguvu za kimungu zitaambatana na barua yako. Katika watu wengi, come on, katika watu 10,000 watakaofanya application, muda wana short list, wanatafuta watu wanne tu, ya kwako itapenya, kwa sababu kuna upako wa kimungu umeachiliwa katika majira ya sahihi ya kuhakikisha unatoka mahali ulipo unapokea hatua nyingine ya kwenda mbele. Nami ninaamini pamoja na wewe msikilizaji, kama kuna mahali imani yako imekuwa dhaifu, basi Bwana atakuinua kwa imani yangu, kwa sababu ninaamini neno la Mungu. Kila wakati ambako tulimwamini Mungu kwa namna yoyote, neno la Mungu likawa hai, neno la Mungu likaleta badiliko, neno la Mungu likaleta effect change kwenye ulimwengu wa roho. Ninazungumza na wewe ambaye una mlolongo na mlundikano wa magonjwa. Unajua maisha yako. Kuna mahali unajikuta ghafla umejaza maboksi ya madawa ya kila namna. Faili lako limejaa. Yaani ukipeleka kadi yako kliniki, hospitali, faili lako limejaa kwa sababu umekuwa ni mteja wao hasa. Hapo si mahali pa raha yako. Hapo si mahali pa raha yako. Kuna neema ya kimungu ingawa uko kwenye mwili huu, ahadi ya Mungu iko inayohusika na hata uzima wa mwili huu wa sasa. Yesu Kristo anasema kwenye kitabu kile cha Yohana 10:10 kwamba anasema 10b anasema kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima. Huyo hao wawe ni akina nani? Ni wasikilizaji wa Radio Uzima mchana wa leo. Anasema nalikuja ili wawe na uzima. Anauzungumzia uzima huu wa sasa, lakini anasema kisha wawe nao tele, so that they may have life and have it fully and have it in abundance. Yesu alikuja ili uwe na uzima huu wa sasa, kisha baada ya maisha ya sasa uwe na uzima tele wa milele. Lakini huu wa sasa unapaswa kuwa nao. Kuna watu tunataka tuzibadilishe kalenda za kipepo ambazo zimefanya ukawa ni mteja maarufu sana, mteja maarufu sana wa hospitali, unajulikana toka mbali na magonjwa yako. Bwana anakwenda kukomesha msiba. Anasema kwenye Mithali 12:21, mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Misiba mingi ambayo ilikusonga ili ni kinyume na haki, iko kwako kinyume na utaratibu, lakini Yesu Kristo mchana wa leo na mkono wake ulionyoshwa anaenda kukutoa mahali ambako upo, anakwenda kukutoa kwenye huo msiba, anakwenda kukutoa kwenye utasa. Majira kama haya mwakani, kuna mtoto mmoja mzuri wa ahadi za kimungu utamkumbatia. Kama kuna mirija iliziba, neno la Bwana linapenya, linafungua kila mirija ambayo hakuna dawa duniani iliweza. Neno la Bwana linakwenda kupenya. Ninavyozungumza kuna watu wengine kansa zinaondoka. Ninavyozungumza kuna watu wana magoita, goita linayeyuka. Kuna uvimbe unaupapasa maeneo ya tumbo na unaona kabisa huo uvimbe upo, lakini ninavyozungumza endelea kuupapasa, utahisi kama ganzi kwenye mwili wako, na huo uvimbe kwa namna isiyo ya kawaida unaenda kutoweka. Ninayazungumza haya maana nimeona wengine walinipigia simu baada ya kipindi cha wiki iliyopita wakasema, muda unaomba nilisikia baridi kwenye kichwa na ninaona nimeguswa, ninaona nimeguswa na ugonjwa umeenda. Neno la Bwana ni halisi. Waebrania 4:12 neno linasema kwa maana neno la Bwana li hai. Maneno unayosoma kwenye novels hayako hai. Ukisoma maneno kwenye vitabu na magazeti na majarida na machapisho, yo hata vitabu vya kisayansi, ukilichukua ile kitabu likubwa limeandikwa biological science, kile kitabu hakina neno la uzima. Hakuna neno la uzima. Lakini haya unayoyasikia sasa, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 anza mstari wa 63, anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kuna maneno ambayo ni maneno, lakini kuna maneno muda unayasikia kuna roho inaingia. Kuna mtu unanisikia ulikuwa na roho za magonjwa na Mungu anakwenda kureplace roho ya magonjwa inaondolewa na roho ya uzima inaingia ndani yako tangu saa hii. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Yesu Kristo anaitwa mkuu wa uzima. Mchana wa leo kuna mtu unajua hata kanisani hukwenda kwa sababu ulisongwa tu. Lakini mchana wa leo wakati unapoenda kunisikiliza, ile minyororo, zile kamba za mauti zilizokuzinga zinakwenda kuachanishwa leo, kwa sababu neno hili linapotoka hapa studio linakufikia kule kwako likiwa kama moto. Anasema kwenye Yeremia 23:29 ya kwamba je, neno langu si kama moto na kama nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Moto wa Mungu ninauona ukipita. Moto wa Mungu ninauona ukipita.
Yeye Bwana anajitaja katika Ibrania 12:29, anasema I am the consuming fire. Ni moto ulao. Ukikuta magonjwa, magonjwa yanaliwa. Ukikuta umasikini, umasikini unaliwa. Ni swala la wewe kuamini. Ni swala la wewe kuamini. Sio mapenzi ya Mungu weko mahali hapo ulipo. Na kwa sababu umemweka Bwana mbele yako daima, uwe na uhakika ya kwamba hautaondoshwa. Hata kama ugonjwa ulio nao wamesema huu wanakufa nao, wewe hautaondoshwa. Ulipata neema sana kufungulia redio hii mchana wa leo, na kwa sababu neno hili limekuja, basi unakwenda kuondolewa mahali pale ulipo. Ninapoenda kuomba kwa ajili yako mchana wa leo, wakati ninaliita jina kuu la Yesu Kristo, pale ulipo, kama upo karibu sana na redio yako, nyosha mkono uikamate redio. Kama uko karibu sana na redio yako, wewe kamata hata waya tu, tendo la imani, fanya tendo la imani, ujiunganishe na mimi ninayefanya mambo yangu kwa imani. Ninaenda kuomba kwa imani, ungana na imani yangu. Ninakwambia haya mambo ni halisi na ya kweli. Miaka kadhaa iliyopita, kuna wakati nikaona ghafla nimepata shida ya moyo. Nitaka hata kuzungumza, naona maumivu kwenye moyo yanakuja makali, najishika, wanashangaa huyu mtu nini amekutwa nacho. Maumivu ya moyo hapo makali, nasikia ganzi mpaka kwenye vidole. Alafu shetani muda wote ni mdanganyifu. The devil is the liar. Wakati wa maumivu hayo makali ya moyo na ndoto zinazokuja, ninaanza kuota ndoto tunafanywa booking ya kwenda hospitali za India kwa ajili ya operation kubwa za moyo. Yaani lengo, shetani anaituma hofu kwa njia ya ndoto, ili hofu ilifanye tatizo langu liwe ni halisi sana. Usisahau jambo hili. Kila wakati ukiruhusu hofu, hofu inaenda na kuidhoofisha imani. The fear deactivates faith. Ikija hofu inaifanya imani kuwa dhaifu. Lakini nilipokea neno moja toka kwa Bwana. Lile neno moja nikaliamini. Nilienda peke yangu kanisani, nikaanza kuomba kwa sauti, nikasema hapana, yule Mungu wa Biblia yupo hata sasa. Ugonjwa wa moyo si sehemu yangu. Wakati ninaomba, maumivu yakatoka eneo la moyo yakahamia begani. Nikasema kumbe ugonjwa wa moyo unasikia sauti ya neno la Bwana. Nikaukemea ugonjwa wa moyo ukatoka kwenye bega, nikaona maumivu yanaondoka kwa njia ya mdomo. Ugonjwa uliokaa miezi 6 ukinisumbua, lakini kwa neno la Bwana maumivu yaliondoka. Ndivyo ambavyo kwako saa hii kuna mtu uchungu umekamata kule ndani. Ninapoenda kuomba, kuna uchungu utatoka ghafla, kuna maumivu yataachia ghafla, kuna mtu utaona ghafla umelowana jasho. Ni vifungo vya kipepo vinayaachia maisha yako. Hata usiogope, ruka ruka ukimtukuza Bwana, kwa sababu Bwana amefanya. Come on. Bwana mwema, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uweza, asante kwa sababu ya nguvu, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Wewe Yesu ndiwe uzima, wewe Yesu ndiwe ufufuo. Kuna mambo ambayo kwenye maisha ya watu hawa yalikufa, lakini yeye Bwana, mchana wa leo kuna jambo jipya unafanya. Mchana wa leo kuna jambo jipya unatenda. Katika jina la Yesu, ninaunganisha imani yangu na mtu huyu aliyeigusa redio yake pale mahali kwenye shida. Ninaachilia uweza wa kifalme, ninaachilia uweza wa kiungu, kila mnyororo katika, kila kamba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo achia maisha ya watu hawa, magonjwa kwa majina yake, magonjwa na maradhi kwa aina zake, achilia miili ya watu hawa sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu. Na uzima uingie, na uzima uingie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kwa neno hili kuna mtu ambaye alikuwa positive kwenye ukimwi, lakini sasa Kwa tamko la kimbingu, ukimwi umefutwa maishani mwake. Hata kama alifanya dhambi, zimesamehewa, zimerehemiwa, naye anapokea uzima, akamtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Rakaboshe taya bakora bayanta itoraba baseke taya. Pale ulipoanza kufanya jambo ambalo ulikuwa huwezi kulifanya mwanzo, simama kwa ujasiri. Yesu amekuponya, Yesu amekuinua. Maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa uzima kwa yale ambayo umetenda. Ndugu msikilizaji, Bwana amekwisha kufanya jambo. Usisite kunishirikisha. Namba yangu ni 07 uweza, kwa sababu tayari imekuwa. Na tangu saa hii ninaona nguvu za miujiza zikiachiliwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndugu msikilizaji, naomba nitaje namba ya studioni, wengine mnaweza mkawa nayo 0758719632. Ninairudia 0758719632. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako hapa kama utakuwa una jambo ambalo unatamani kuona mkono wa Mungu ukikugusa mchana wa leo. Neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 16:8, Daudi anasema, sio Zaburi zote ameandika Daudi, lakini hii specifically.